Sin is unbelief in what the word said you are.
Na dhambi ni kutokuamini kwa kile neno linasema wewe ulicho.
When we are tempted, we are sinning because we cannot believe what the word said about us.
Tunajaribiwa, tunatenda dhambi kwa sababu hatuwezi kuamini kile neno linazungumza kutuhusu.
But Jesus never sinned.
Lakini Yesu kamwe hakutenda dhambi.
Yet he was tempted.
Hata hivyo alijaribiwa,
He still believed that he came from God.
bado aliamini kwamba alitoka kwa Mungu.
That's the way he became an overcomer.
Hiyo ndio njia alikuwa mshindi.
That's how Jesus overcame.
Hivyo ndivyo Yesu alishinda, kwa sababu alijua yeye alikuwa nani.
Because he knew who he was. That's how we overcome every temptation.
Hivyo ndivyo tunashinda katika majaribu,
Drinking, smoking, gambling.
kunywa pombe, kuvuta sigara, kucheza kamari.
You know what your overcoming power is?
Unajua nguvu za kushinda ni nini?
If you know who you are.
Kama utajua wewe ni nani.